Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya Nguna Media, unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado, tuweze kufahamu njia ambazo unaweza ukazitumia basi kumfurahisha mpenzi wako pale ambapo mnakuwa aidha mmekwazana, basi akaonyesha kutokuwa na furaha ama akaonyesha kukununia ama akaonyesha basi mazingira yote ile ya kutotaka kuwa karibu na wewe, na hii ni kwa sababu mmepishana kidogo. Ziko njia ambazo ukizitumia basi mambo yatakaa poa na mtaendelea kama kawaida, na utarudisha basi tabasamu lake pamoja na furaha yake katika uso wake. Ni kwamba inatakiwa kwanza ukae naye karibu, lakini pia ukiwa unamshika na kumuongelesha kiupendo zaidi. Hii itarejesha tabasamu lake, lakini pia itaonyesha ni jinsi gani basi unamjali, lakini pia atazidi kujisikia kwamba anapendwa na anathaminiwa. Kwa hiyo njia hii itakusaidia wewe kuweza kumrejesha katika hali yake ya kawaida na kuendelea na mambo mengine kama kawaida. Lakini pia jishushe na muombe msamaha na muonyeshe kumjali. Jambo hili limekuwa ni gumu hasa kwa upande wa wanaume, huwa hawakubali kuwaomba msamaha wapenzi wao pale wanapokosea wao, kwa sababu tayari wameshajengewa ile misingi ya kwamba wao ndo vichwa, basi inakuwa ni ngumu kuweza kujishusha. Lakini kitu kizuri ni kwamba ili mahusiano hayo yaweze kuwa na ubora, lakini pia yaendelee kudumu, ni vizuri ukaonyesha kujishusha, omba msamaha kwa mpenzi wako na onyesha kumjali. Lakini pia msikilize kwa kile kitu ambacho atakuwa anaongea. Kama kuna jambo ambalo atakuwa anakuambia ama kuna jambo ambalo basi atakuwa anakushauri na nini, usionyeshe kumuignore ama tunasema usimuonyeshe mipaka kwamba hauko kumsikiliza pale ama hauko tayari na lile wazo alilonalo. Msikilize, alafu kisha baada ya hapo kama kutakuwa na majibu, mrudishie majibu ambayo yatakuwa hayaumizi, yatakuwa ni majibu sahihi kwake ambayo ataridhika. Lakini pia mtafutie kitu ambacho anakipenda zaidi. Mfano kama ni mtu ambaye anapenda kula, basi mnunulie chakula ambacho anakipenda zaidi. Kinaweza kisiwe cha gharama sana, lakini kikawa ni chakula ambacho wewe mwenyewe una uwezo wa kutafuta, kwa sababu kitaalamu inasemekana ya kwamba kwa asilimia kubwa basi wapenzi ili kuweza kuwekana sawa, muda mwingine inatakiwa wale pamoja, muda mwingine inatakiwa kama ni kitu ambacho anakipenda zaidi basi mfanyie. Mfano kwa mwanaume, kulingana na tafiti ambazo zimeweza kufanyika, ni mtu ambaye anapenda sana nyama. Akiona nyama basi anaridhika. Maanjumati yoyote ambayo yanahusisha nyama huwa wanaume wanapenda sana. Kwa hiyo unaweza ukaandaa msosi ambao basi utakuwa na nyama, hasa nyama kavu ambayo itakuwepo pembeni pale. Wakati anapiga chakula basi anawekelea na kile kitu. Mwanaume huwa anahamasika kwa kitu kama hicho, lakini mwanamke yeye huwa anahamasika na kile kitu ambacho anakipendelea zaidi ama amekipa utangulizi zaidi katika vitu vyake vyote ambavyo anavipenda. Kwa hiyo unaweza ukatafuta kitu hicho ambacho anakipenda basi ukampatia ili aweze kurejea katika hali ya usawa. Lakini pia unaweza ukamkumbatia ili kumuonyesha kwamba bado uko naye bega kwa bega, bado unatamani muendelee kuwa pamoja, bado mnahitaji kushirikiana. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kumkumbatia, kwa sababu kumbatio lina asilimia yake ya upendo, lakini pia lina asilimia ya kushusha vitu mwilini, hasa hasira na vitu vingine kama hivyo, kama kujisikia upweke na nini, vinasaidia vitu kama hivyo. Lakini pia mfanye acheke. Unaweza ukafanya hata vituko ambavyo basi vitamfanya yeye acheke, ama ukafanya jambo ambalo linamfanyaga yeye acheke. Inaweza ikawa ni kituko, basi unaweza mfano kama hauwezi hata kumchekesha wewe akiwa katika hali hiyo, unaweza ukatafuta kitu ambacho kitamfanya acheke na kuwa naye karibu. Unaangalia kama ni video clip inayochekesha, basi kuwa naye karibu, muonyeshe ili aweze kutabasamu. Na akisha tabasamu ni kwamba yale mazingira ya kutoonyesha furaha na hasira ambayo anakuwapo nayo kwa sababu mmepishana kidogo vitaondoka. Lakini pia muangalie machoni na kumpa tabasamu. Hii itakusaidia sana kuweza kumrejesha katika hali yake ya kawaida, kwa sababu ataamini bado kumbe anathaminiwa, lakini pia atazidi kujisikia kwamba yes, hapa nipo sehemu sahihi zaidi, kwa sababu tayari unamuonyeshia mazingira ya kutaka kuwa naye karibu zaidi. Kwa hiyo muonyeshe tabasamu huku ukiwa unamwangalia machoni, na ili asikuone ya kwamba wewe basi unamtania ama kumfanyia faking, yani unamfanyia vitu vya kufeki, basi Muonyeshe macho ya userious, lakini wakati huo huo unatabasamu, na hii ni kumuonyesha jinsi gani basi bado unatamani kuwa naye. Kwa hiyo ukitumia njia hizi hapa zitakusaidia sana kumfurahisha mpenzi wako pale ambapo basi mnapokuwa hampo sawa. Ni kwamba ukitumia njia hizi basi unakuwa katika hali ya usawa zaidi na unazidi kumjengea mazingira mazuri ya yeye kuzidi kukupenda zaidi. Niseme asante sana, tukutane katika funzo lingine.